Baada ya msimu 2024 2025 kumalizika, tetesi za usajili zikaanza. Tetesi ambazo ziligonga vichwa vya habari mbalimbali zilikuwa ni juu ya aliyekuwa nahodha wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala. Bwana, haikuchukua muda mrefu kwani mkataba wake ulikuwa umemalizika na akautoa utambulisho kwamba yeye ni mchezaji wa klabu ya Young Simba. Yani akawa iko tu plain pale kwamba hana utambulisho kama yeye ni mchezaji wa klabu ya Simba. Maswali yakaja mengi kwamba nini shida, Tshabalala kaamua kuondoka, Tatizo ni nini? Wameshindwana na klabu ya Simba. Lakini alikuwa akiongea msemaji wa klabu ya Simba, anaonyesha kwamba kama kuna mazungumzo hivi yanaendelea kati ya klabu ya Simba pamoja na nahodha wao aliyekuwa kipindi hiko, namzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini baadaye ikaja taarifa kutoka kwake kwamba Mohamed Hussein anaondoka katika klabu ya Simba baada ya kuitumikia klabu hiyo miaka 11. Swali likaja, Mohamed Hussein Tshabalala anaenda wapi? Meneja wake Carlos kupitia katika vyombo vya habari akanukuliwa kwamba mpaka sasa Tshabalala hana ofa yoyote ndani ya Tanzania, ila ofa ambazo zipo ni kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hapo hapo sasa zikaanza taarifa kwamba Mohamed Hussein Tshabalala ni swala la muda tu kujiunga na klabu ya Young Africans. Bwana, tetesi hizi zikaendelea kwa ukubwa zaidi, kwani kuna kipindi tukawa tunamuona sasa msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akawa anamposti sana Zimbwe Junior kwenye page yake ya Instagram. Hata kama amefunga katika timu ya taifa huwa anamposti nini na kumsifia, jambo ambalo sio la kawaida sana kutokea. Sasa ikatengenezwa tena scenario nyingine, bwana ya Mpanzu haonekani, bwana Mpanzu. Inasemekana Mpanzu naye pia anaondoka katika klabu ya Simba. Lakini wakaanza kurushiana maneno baadhi ya watu, wasemaji, watangazaji na vitu vingine kama hivyo hapo kwamba basi mtambulisheni huyo Mpanzu. Lakini taarifa tu ni kwamba picha za Mpanzu zimeanza kuonekana akiwa mazoezini huko pre-season nchini Misri, Cairo, na Young Africans. Siku hii ya leo akaona Zege Lisilale na wakaachia picha za aliyekuwa kapteni wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwamba amejiunga na klabu ya Young Africans. Sasa taarifa ikufikia kwamba Mohamed Hussein baada ya kuitumikia Simba takriban miaka 11, sasa umri uliosalia labda atatumikia klabu ya Young Africans. Anaendelea kuwa mchezaji ambaye amechezea vilabu vyote viwili vikubwa, anaingia katika hiyo list kwa siku za hivi karibuni. Alianza Mkude, kama unakumbuka Jonas Gerald Mkude, lakini pia akaja Clatous Chota Chama kwa siku za hivi karibuni. Wakapita hapo akina Okra Magic, na sasa anaingia kapteni mwenyewe Zimbwe Junior akienda kugombania namba na Shadrack Isaka Boka. Kwa hiyo utaona tu kikosi cha Yanga msimu ujao kitakavyokuwa. Golini Djigui Diarra, namba 2 anacheza Israel Patrick Mwenda ambaye alishawahi kupita Simba, alafu namba 3 anacheza Mohamed Hussein Tshabalala, mabeki wa kati ni Baka pamoja na Job. Hiyo ndo Young Africans ya msimu ujao. Bwana, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa.